Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Ubone kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele inayopata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV, Facebook ni Shehani Mzaina. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka uwekezaji rasilimali watu wa Afrika, azindua maandalizi mkutano mkubwa Julai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Nape awatangazia kiama matapeli wezi mtandaoni, habari katika ukurasa wa 3. ATCL kuanzisha safari 7 mpya za nje, habari katika ukurasa wa 20. Serikali kuja na sheria moja ya habari, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika fumanizi la wanandoa lasababisha kifo cha mtoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kiama matapeli mtandaoni, Nape atangaza vita akiomba bunge lifumbe macho kwa hatua zitakazogusa haki za msingi, aagiza taasisi na idara za serikali kulipa madeni ya vyombo vya habari. Bulaya alia na unyonyaji kwa waandishi wa habari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mbowe, wingi wa watu fursa, Lissu alia na upendeleo, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mpango atoa matumaini ukuaji zaidi wa uchumi, habari katika ukurasa wa 5. Ndugu wazika maiti isiyo yao kwa dini tofauti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika uzinduzi wa historia wa Ikulu ya Chamwino, habari ni katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake mbele Jumamosi ya leo ni mshtuko anguko la vyombo vya habari, wabunge waitisha zigo serikali, Nape awatumia salamu. Habari ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 11, wa 12, wa 13 na ukurasa wa 14. Gazeti hili limeandika wasiojulikana wateketeza kwa moto jengo la mahakama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mpango watoa maagizo mazito matatu benki, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia, tumepiga hatua uwekezaji wa nguvu kazi, maendeleo endelevu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mayele, inawezekana kubeba ubingwa wa CAF, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia awabeba tena vijana kiuchumi, azindua maandalizi ya mkutano mkuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu jijini Dar es Salaam, ataka vijana wanawake wawekewe mazingira mazuri ya kuongezewa ujuzi, kuharakisha maendeleo na ukuaji wa uchumi. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika maagizo ya Dr. Mpango kwa Waziri Mchengerwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi kuteta na wadau asasi za kiraia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bajeti ya Wizara ya Habari ya waibua wabunge wanawake bungeni, habari ni katika ukurasa wa 2. Hotuba kamili inapatikana kwenye ukurasa wa 9 na ukurasa wa 13 wa gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika CCM yakoshwa na kasi ya Rais Samia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia kuandika historia uzinduzi wa ikulu mpya leo, habari ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uzinduzi ikulu ni historia, kongole Rais Samia, Dodoma imechanua, ni shujaa aliyekamilisha ujenzi kwa 100%. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Tanzania Leo limeandika Rais Samia ni shujaa wa maendeleo, Sumaye Avunja ukimya utulivu wa kisiasa nchini, habari katika ukurasa wa 3. Ifahamu historia ya Chamwino, unajua mitihani aliyopitia Mwalimu Nyerere, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape aeleza mafanikio sekta ya habari, mawasiliano, teknolojia, aliomba bunge liidhinishe bilioni 212, habari katika ukurasa wa 4. Hotuba ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Samia atoa pole vifo vya watu watatu ajali ya ndege, ateua mwenyekiti wa bodi ya TIRA, habari katika ukurasa wa pili. 7% ya Watanzania wanaugua figo, habari katika ukurasa wa pili. Mwinyi achangia milioni 10 ujenzi wa maduka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali kukomesha uchakavu wa barabara kupitia TANROADS, yaingia mikataba mbalimbali katika kuboresha na kung'arisha miji. Mhandisi Mativila asema ujenzi wa barabara nchini unasaidia kuongeza chachu ukuaji wa uchumi. Dr. Mpango ahimiza mabenki kuwafikia vijana wanawake, awataka kubuni madirisha maalum ya mikopo kwa vijana na wanawake ambao huchukuliwa kuwa ni soko gumu kwa huduma za kifedha. Lakini pia gazeti hili limeandika shangazi aibua upya sakata la vitambulisho vya wamachinga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Mwigulu, nguvu kazi inaanzia kwenye afya ya mtoto. Waziri Ummy aingilia kati madai watoto njiti kutolewa macho, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Samia, Tanzania kinara uwekezaji rasilimali watu, asema kwa sasa Tanzania inang'ara katika uwekezaji huo, sekta za afya, elimu na huduma za kijamii. Azindua maandalizi ya mkutano utakaowaleta pamoja wakuu wa nchi na serikali za Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TANROADS kurahisisha shughuli za utalii Arusha, barabara ya Mianzini Olemringalinga Ngaramtoni juu na sambamba Kimbolo kujengwa kwa kiwango cha lami. Mhandisi Mativila asema serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuboresha mtandao wa barabara nchini pamoja na kupendezesha miji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nape, watumiaji wa internet waongezeka kufikia milioni 33. Rais Mwinyi kiongozi ACT Wazalendo wateta Ikulu Zanzibar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika Wamachinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, Yanga kishua zaidi yaingia kwenye anga za wakubwa Afrika, bilioni 4.7 dau la ubingwa. Yanga itavuna mkwanja huo kama itabeba taji hilo la kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia gazeti hili limeandika yule beki Mayele sio mtu wa kawaida, habari katika ukurasa wa 3. Ishu ya Mgunda iko hivi, afunguka aliko azua hofu Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Singida versus Yanga mwisho wa ubishi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Premier League wanaowania tuzo ya mchezaji bora EPL kali za leo Jumamosi. Hapa kuna mechi mbalimbali zinazochezwa leo Jumamosi pamoja na kesho Jumapili, zimeandikwa katika ukurasa wa mbele. Lakini pia gazeti hili limeandika Man City versus Chelsea ni kesho saa 12 kamili jioni. Nakala yako ya gazeti Mwanaspoti imeandika kwa undani zaidi kuhusiana na kinachoendelea katika ligi kuu ya Uingereza, huku gazeti hili likiandika ASFC Jumapili ni Singida Big Stars versus Yanga Sports Club saa 9:30 alasiri. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo.